Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money. Gigi Money ameweza kuruka live na ameweza kuwachamba wale wote ambao wamefanya surgery ya mdomo, akiwemo kina Zari the Boss Lady, Malaika, shemeji yake na Diamond Platnumz, mke wa Ricardo Momo na wengine wengi. Kichambo hicho Gigi anadai ya kwamba wamekuwa kama bata. Unazungumza naye unamkuta mdomo umetangulia kama ulivyokuwa wa bata. Sasa mashabiki mbalimbali baada ya kutazama live hiyo wamekuja wakaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi umejua kuniharibia kwa lazima yangu, kisha akaweka emoji za kucheka. Ni kichambo kizito sana Gigi alichokitoa kwa wale wote ambao wamefanya surgery ya mdomo. Hebu tumsikilize Gigi Money anazungumza nini kwenye live hii.
Hivi wengine midomo yao iko hivi. Unaongea naye mdomo unatangulia. Yeah, of course me. Wewe ni bata mzinga. Ah, mimi sitaki. Yaani unakuta mtu mdomo hautofautiani na chiu. Yaani mdomo kama chiu. Chiu kabisa chiu, mdomo kama chiu yani. Yeah, of course. Oh. Natisha.
Nafikiri umeweza kumtazama Gigi Money akizungumza kuhusiana na kile ambacho yeye amejisikia kukizungumza leo, amejisikia kukizungumza siku hii ya leo. Anakuambia kwamba waliofanya surgery mdomo umetangulia kama bata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumekucha, hamna kupumzika, nitieni shoga yangu aje aone namna sindano inavyoingia taratibu. Waliofanya surgery yote kuna ujumbe wenu, huku akamtagi Zari the Boss Lady, kisha akamtagi Malaika shemeji yake na Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chi ndo tabia zingine hizi, kwa nini wafanye surgery? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, hii clip imenichekesha kwa sauti kama chizi. Clip hiyo imemfurahisha mno Gigi baada ya kushusha kichambo kizito kwa wale wote ambao wamefanya surgery. Anatafuta mtu wa kugombana naye tu, yani anapenda kugombana na kila mtu. Naambiwa Gigi anatafuta mtu wa kugombana naye, anapenda kugombana na kila mtu. Lakini kwani wewe Gigi mdomo wako huoni ulivyokuwa mpana? Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio maana nakupenda Gigi, ni vile ugomvi unapenda kama kula. Ndio maana ninakupenda, ninakuzimia Gigi wangu, vile ambavyo ugomvi unapenda kama kula. Gigi amekuwa akiwacharua baadhi ya watu kwa kile ambacho wamefanya. Ukifanya surgery ukapita njia ya Gigi lazima kularue. Lakini nimecheka barabara imejikuta nimeangua kicheko kwa nguvu kweli. Mungu nisaidie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ka Gigi mchokozi sana. Lakini ila Gigi mchokozi, lakini mbona na wewe umekuwa na meno makubwa kama umefanya surgery? Lakini jamani Gigi wewe cheka tu, lakini ila Gigi wewe ni kiboko. Kwani kweli hii surgery ya midomo haiwaongei kwa kabisa, ila haiwanogei kabisa, ila kuchamba kwa Gigi ni balaa. Lakini huyu hapa kama haijakuwa kubwa, hebu agiza kinywaji nitakuja nikulipie. Lazima Zarina akublock. Lazima Zarina amblock Gigi Money. Lakini ila Gigi hapana jamani, da Mama Maila wewe kiboko. Sasa hivi kwa nini maututi wanamcheka marehemu? Sasa kwa nini maututi wanamcheka marehemu? Akaja kaeka emoji za kucheka hapo. Gigi Money, mdomo wako na huna tofauti na hao waliofanya surgery. Naambiwa maututi anamcheka marehemu, mdomo wake hauna tofauti na waliofanya surgery. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.